Mheshimiwa Naibu Spika, nami nikushukuru na niwatakie heri Waislamu na wasio Waislamu katika mwezi huu mtukufu na kuwaombea amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania ambayo itajengwa na Watanzania wenyewe. Hawezi kutoka mtu huko nje kuja kutuletea amani na utulivu. Tushikamane Watanzania wote, tuijenge amani yetu na wenzetu wajifunze na iwe mfano katika nchi za wenzetu ambao wameonja vita ikiwemo ni Libya. Libya wameonja vita wakasema hakuna demokrasi. Leo wenzetu wa Libya wako katika uchumi mgumu. Tujifunze kwa mapana yetu, tusiende kuhangaika na maneno ya uchochezi wakaifanya nchi ikamwaga damu. Na wapenda wa Tanzania, naipenda amani ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia swala la mjusi ambaye yuko Ujerumani. Nilimuacha katika Wizara ya Mali Asili kuileta hapa kwa vile hapa ni sehemu pekee ambayo ubalozi wa Ujerumani ni kama nchi ya Ujerumani iweze kutuambia sisi watu wa mkoa wa Lindi, ambayo lile jusi kubwa na mifupa yake dinosaur yako Ujerumani, tunapata nini ndani ya ule mjusi? Mheshimiwa Naibu Spika, nimetaka kufunga ukurasa leo. Wizara ya Mali Asili, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa Ushirikiano wa Kimataifa ishirikiane na nchi ya Ujerumani tuweze kujua kupata katika halmashauri ya Lindi inapata nini. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji ambavyo vimezunguka pale palitoka yule mjusi, wamesema it's a lost science. Hapana, it's a live science. Ninaomba ubalozi wa Ujerumani wawatoe wawakilishi, nifuatane nao mimi nikiwa na kundi langu maalum, tuende mpaka Tendaguru lilipotoka lile jusi, ili wakajionee kuwa jusi lile limetoka Tanzania, katika wilaya ya Lindi vijijini, katika kijiji cha Mipingo, na wale wana Mipingo waweze kufaidika na mjusi yule. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalizungumza kwa mapana yake. Utalii mkubwa utakayepatikana ndani ya Tendaguru utakuwa ni uchumi mkubwa katika uchumi wetu wa Tanzania. Tumekaa kwa muda mrefu toka mwaka 1905, mvumbuzi ambaye alikuwa mchimbaji wa madini akishirikiana na Wolf Henrik pamoja na Martin Urban, wao walikwenda Tendaguru kuchukua ile mifupa kwa ajili ya uchimbaji, wamepeleka Ujerumani. Kunafanyika exhibition katika miaka yote mpaka leo, katika vijiji vile hatujafaidika hata kwa kujengewa shule. Ni matumaini yangu balozi na wawakilishi kutoka Ujerumani wananisikia. Tukitoka hapa moja tu kuwa tunataka maendeleo katika wilaya ya Lindi katika kupitia eneo lile lililotoka mjusi, hata angalau wakatuonyesha kumbukumbu iko wapi. Tunataka ushirikiano kati ya Ujerumani na Lindi vijijini, ili angalau Lindi vijijini wajue pato linalopatikana na wao wanafaidika. Ushauri wangu, ninaomba tupate shule katika eneo la Mipingo na vijiji vinavyotoka Mpingo. Tunataka maji, manake maeneo yale hayana maji, tupate maji katika maeneo yale. Tunataka tupate vituo vya afya ili kujenga uhusiano bora uliokuwepo kati ya Tanzania na Ujerumani kwa kupitia dinosaur. Lakini la mwisho, wanazungumza alijulikani, it's a lost science. It's not a lost science. It's a live science. Come to Tanzania and visit Tendaguru, mtaona kila kitu kiko pale. Ni matumaini yangu kwa leo ninaitangaza Tendaguru ndani ya bunge, naitangaza Tendaguru ndani ya Ujerumani. Wajerumani tukutane baada ya bunge, waziri wa mambo ya nchi za nje, waziri wa mali asili, waziri wa fedha, tukutane kwa pamoja. Na mimi mwenyewe kama mdau mwanaharakati kwa muda wa miaka 15, naomba na mimi niwepo nithibitishe hili ili mapato yapatikane na nchi yangu iweze kutoka. Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia fursa zilizopo ndani ya balozi zetu. Nchi hii tuna balozi ambayo inataka kutupa uwakilishi. Wale mabalozi wasikae ubalozini kule wamekaa wanatumia pesa nyingi, matumizi makubwa. Je, wanadeliver nini katika nchi yangu ya Tanzania? Tunataka fursa tulizokuwa nazo Tanzania za kilimo, za maini, nani za madini, waje watuonyeshe tunafanya hivi. Tumekwama, tunataka soko la Euro. Wale wale kwa Europe wanatupa soko gani sisi wa Tanzania ili kwa angalau tutoke na mazao yetu? Haiwezekani Mtanzania soko letu mpaka tuende Uganda, mpaka tuende nani Rwanda. Imekuwaje mabalozi wetu wanafanya nini kutushirikisha kama nchi kuingiza katika uchumi bora wenye maendeleo? Tanzania yenye maendeleo kwa kupitia balozi wetu inawezekana. Nakushukuru sana, asante sana.